Kayungilo TV nipo na vijana wa Makachu ambao tunakwenda kupiga nao story ili tuweze kufahamu. Hapa nipo Zanzibar na mazingira haya ambayo unayatizama sasa hivi hapa ni Forodhani ambapo imekuwa ni maarufu sana kwa vijana wanaonekana wakiwakaribisha wageni wanapofika hapa Zanzibar, lakini pia wanapokuja kutembelea mazingira haya. Mazingira ni mazuri of course, mimi pia nimeenjoy. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida kaka.
Shwari.
Shwari mwanangu.
Mimi naitwa Magozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdallah Steven Ngurinzi.
Abdalla.
Yes, Abdallah.
Bwana, mazingira haya ni mwenyeji sana wewe na kuona sana kwenye video nyingi mbalimbali ambazo unazifanya na watu. Sasa hebu natamani kufahamu experience hii ya kuwakaribisha watu ilianza muda gani?
Experience ya kukaribisha watu tuseme ina kama miaka 3 au miaka 2.5. Lakini before tulikuwa tunafanya just fun, kujifurahisha. Lakini baada ya kuwa tumeona kitu ni kizuri na kinatangaza utalii, tumekuwa tunakifanya sana na kinaenda sana viral kwenye mitandao.
Na wewe ndio ulianzisha au kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa naye akakupa idea, bwana tukifanya hivi inakuwa inaleta ladha?
Haya. Kwa kusema ukweli hapa mwaka 2021, 2022 tulikuwa tunafanya tunaruka, alafu vijana wanachangisha wageni kama hivyo. Tukaona kitu sio kitu kizuri, kinaleta ugomvi, vijana wanapigana. Kama unavyojua Forodhani bwana, vijana kidogo wanapenda ile joking nini. Sasa tukaona hii tufanye kitu kizuri, labda hakitotugombanisha, hebu tufanye hizi clip. Lakini kuna mwanzilishi ambao alikuwa ashaanza kupromote video kwenye mtandao, anaitwa Yes Jamali, au na wengine anaitwa Utofioro Makachu, kuna mwingine anaitwa Umi Makachu, kuna Deivani. Sasa baada ya kuwa fanya hizi video hizi hapa zikawa zinaenda viral mtandaoni, tunafanya video ambazo tunachukua mabango, yani flag za nchi zikapendwa. Kwa hiyo tukagundua kitu kufanya Welcome to Zanzibar ni kitu kizuri sana, kinatangaza utalii. Tunajivunia hicho kabisa hivi. Na tunamshukuru sana rais wetu katusaidia, yani Mama Samia katusaidia pia. Kwa hiyo kitu kimekuwa ni kitu kizuri sana, watu duniani wanatujua sasa hivi, tunashukuru kwa hilo. Na kwa experience kubwa niliokuwa nayo mimi ni ya kuongea na wageni, kuwafahamisha kuhusu ya kufanya hizi video zetu, kutaja majina yao wanapotokea, au kama wana birthday au wana honeymoon kama hivyo tunafanya video. Sasa hiki ni kitu ambacho mimi nakifanya sana kuliko kuruka. Lakini ninapokuwa nimeongea na mgeni, nimemconvince kawa na interest kufanya video, basi imekuwa tunafanya pamoja na wenzangu, kitu kinakuwa sawa.
Kuna gharama zozote ambazo pengine watu wanachangia mnachokifanya?
Kwa kusema ukweli hapa mtu tuseme tukifanya video ana support. Yani haina kitu maalum kusema kwamba anatoa pesa kadhaa, ana support, anachangia mchezo uendelee. Lakini mtu anapokuwa anataka mfano kupromote kama kampuni, production yoyote, hapo sasa tunakaa mezani, tunaweka mambo sawa, tunashusha mabango, kama editors, kila kitu kinakuwa sawa.
Hebu kiasi gani kikubwa ambacho mmewahi kuingiza kutokana na promotion ambazo mnazifanya?
Kwa kusema ukweli kiasi kikubwa cha kuingiza hapa, kuna kipindi tulifanya tangazo la Tigo Fiesta na hisi zitoka shilingi ngapi nakumbuka kijana?
Mimi sikumbuki, lakini labda kiupande wangu mimi tu naweza kusema. Yaani mimi yeah, kwa kiasi kikubwa ambacho ni tipu ambayo ninakumbuka ilikuwa ni siku ya Christmas. Bosi wangu mmoja alinitipu milioni 1 ya na mwingine akanitipu kama dola 300 hivi. Ya iko hivyo huko. Lakini kiufupi tunaweza kusema kwamba hii welcome unayoiona katika waanzilishaji, basi mimi ndo mmoja wapo.
Okay.
Yaani hii kuwakaribisha wageni, kushika bango, yaani katika waanzilishaji mimi naye mmoja wapo.
Hebu naomba ujitambulishe jina lako ili waweze kukufahamu.
Kwa jina langu naitwa Haris Haji Seif Abdallah. Ya, lakini umaarufu wangu ni Rasta. Ya, ya Rasta kwa sababu niko peke yangu hapa Forodhani.
Maarufu Rasta.
Yaani ukija hapa huwezi kumuona mwingine mwenye Rasta zaidi yangu mimi.
Okay.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo tulikuwa siku hiyo niko na wenzangu tumekaa, ya alafu kuna mwenzetu mmoja alikuwa yeye kama tayari alikuwa hichi kitu alikianza. Kwa hiyo baada ya kufika vile kile kitu mimi nikakiona siku ya kwanza, nikasema, mbona mwanangu hichi kitu kama tunakianzisha kinaenda hichi na tunapiga hata hela, kwa sababu isiwe kila siku tunakuja tunaondoka hatufanyi chochote. Nimevunjika mkono, hakuna ambaye alonisaidia, si unajua. Ya, kwa hiyo tukafikiria tukaona ule mchezo tuuanzishe kama just mwanzo tulikuwa tunafanya njoo mgeni tukukaribishe. Kwa hiyo kila ambavyo tulivyokuwa tunafanya watu ikawa wanapenda kile kitu. So mwisho wa siku tulikuwa kama watu wanne, sasa hivi tupo zaidi ya watu 30 wa kufanya hichi kitu. Kwa hiyo mwenyewe najivunia hata niondoke leo hapa jina langu linabaki, kwa sababu katika waanzilishi cha kitu ambacho kimewafanya vijana au wenzangu madivers wanaondoka hapa waondoke mfuko mtupu. Yeah.
Hongereni sana. Hii ni moja kati ya ajira ambayo vijana wa Zanzibar wameamua kujiajiri. Sasa nyinyi wa bara sijui wapi ambapo mnategemea kuwe kuna kitega uchumi. Bro, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Hebu geukie hivi ili wakuone vizuri. Nimesikia unakuita Manywele, kwa nini?
Wanaita Manywele kwa sababu kwa muundo wangu hivyo nywele hivi zilivyo ni kubwa sana. Alafu kama unavyoniona hivi kiasi waniite Manywele. Na sio mimi tu kama unavyoona, unapokuja hapa katika foro nzima Manywele ni wawili tu.
Halo, hongera sana. Natamani kufahamu vijana wengi wa hapa, sisi tunaotoka bara sasa tunadhania kwamba hawa vijana ni wahuni na nini. Hii kuna ukweli ndani yake, nyinyi ni wahuni au?
Hamna. Hapana. Hapa tunakuja, alafu kama unavyoona tunakuja kutafuta riski, na pia hata ndugu zetu wa Kimainland wanakuja, tuna support kama unavyoona wapo wengine hapa, unaona wanatafuta na tunajumuika nao, tunafanya nao kazi na mambo yanaenda kama vizuri. Ila nawashauri tu ndugu zangu wa Kibongo wasikate tamaa, na ukiangalia kama hawana mbinu basi wafanye namna ya kufanya jambo jingine liwe vizuri, kwa sababu ukiangalia kukaa mtaani hakuna maana, kwa sababu ukiangalia na riski zipo, maisha ndo haya haya. Ukitaka mafanikio lazima upambane, na mafanikio huja katika njia tofauti tofauti. Mimi langu tu ni hilo, nadhani kashamaliza na sina la zaidi.
Mimi natamani ujitambulishe. Nani jina vile?
Mimi naitwa Idrisa
Manywele.
Manywele.
Idrisa ametusanua kwamba vijana wanapatikana hapa Forodhani sio wahuni. Bro, mambo vipi?
Poa, fresh kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na wewe ni Manywele?
Mimi Manywele kwa sababu nayo, lakini unaweza ukaniita Bwaksi.
Bwax.
Eh.
Kwa nini Bwax?
Kwa sababu
Hivi Bwax unajua kwamba ni jina fulani hivi la kihuni limeshiba na nini ndo linatafsiri hivyo kwako?
hamna, yani hichi kitu ninachokifanya kuna staili fulani inaitwa Bwaksi ambayo
Kwenye kuoga, kwenye kuruka, kwenye kuruka.
kwenye kuruka kuna staili fulani inaitwa Bwaksi. Na mimi kwa kipindi hicho nilichopewa hilo jina nilikuwa ni mkali sana kwenye hiyo style yani, kwa sababu kuna design, kuna ngema hapa ndo kuna hizo bwaksi, afu kuna na vichekesho wanaochekesha chekesha, sio?
Kwenye kuruka.
Kwa maana hiyo mimi kwenye hiyo style ya freestyle ambayo ninakuwa ni freestyle, mimi nilikuwa ni mkali sana kipindi hicho.
Kipindi hicho. Kwa sasa hivi kuna mkali mwingine zaidi yako.
Naweza nikasema sijaona kwa sababu kama mimi kama nini siwezi kujishindanisha na mtu ambaye upcoming, sio? Sababu inakuwa make sense yani kumshindanisha Maradona na Mbappe.
Umetoa mfano ambao mkubwa sana. Kuna yule shehe mmoja huwa anavaa kanzu yuko hapa. Yule anaitwa nani?
Yupi? Kwa sababu
Yule ndo upande wa vichekesho sasa huyo mshikaji, si ndio?
upande wa Anafi ama Utofyoro au sio?
Huwa anavaa kikanzu hivi afu kuna clip moja alifanya, alitoka huku anapiga kelele.
Cha pinki. Ndo huyo ni Utofyoro huyo, ndio.
Yule sasa upande wa vichekesho.
Ndio yule ni mchekeshaji.
Okay.
Ndio.
Kwa ni kikundi kimoja au ni vikundi tofauti tofauti?
Hapa kusema ukweli ni tuna ujumuiko wa umoja, lakini pia kuna pati ambazo kuna watu ambao ni malida ambao wana kundi zao ambazo hizi na uhakika zinafanya kazi za professional.
Sasa hivi hapa dili ambalo uliwahi kupata likakuingizia pesa ambayo haukuwahi kutarajia kuishika ilikuwa kama kiasi gani? Na lilikuwa ni dili lipi hilo?
Kwa kusema kutarajia pesa nilokuwa sijawahi kutarajia kuishika ni uongo, kwa sababu labda hapa mimi sasa hivi siwezi kusema la kibinafsi, lakini pesa kwa nilioishika hapa sijawahi kuishika, sio? Kwa maana hiyo kwa kusema ni tunapata riski yetu, ni kind of secret, kwa sababu huwezi ukamention kwamba sisi tunaingiza chingi aliyakuwa sio, inakuwa ni msimu, sio? Sababu msimu, kwa sababu kuna msimu kama high season unaweza ukaondoka hapa unacheka, unapata mshahara ambao yani kama mwezi unapiga kwa mwezi, yani wewe ni sasa sijui na mbunge. Kwambie, yani tukizungumzia high season unaweza ukaondoka na mshahara mzuri ndani ya mwezi mmoja.
Unaingiza kama kiasi gani? Ambao kunakuwa kuna wageni wengi sana.
Ni high season ambao ni kipindi cha wageni. Kwa maana
Huo ni mwezi wa ngapi hapo?
hapa kuanzia kesho kutwa tu. Yani sasa hivi ndo hapa umeona hapa sasa hivi hapa kuna harakati ala harakati hapa sasa hivi.
Watu waanze kuingia.
Yani mifuko ishaanza kuchangamka in short. Naweza nikakwambia hivyo ndio. Sasa hivi yani kama naweza nikasema unajua si tusiseme masuala ya mishahara ya serikali, lakini si vizuri, si unajua, lakini kusema kweli tunaondoka na pesa nzuri, lakini kwa sisi inakuwa bado Haijakizi yani, sijui unanielewa eh?
Hajakizi.
Kwa sababu ukiangalia wengi wetu tunachukua, tunapata pesa tunatumia ama tunaweka, sio unafahamu, lakini unaweka binafsi yako, sio? Lakini mwenzetu anapoumia inakuwa ni ugumu kupata msaada wa pesa kwamba ilokuwepo, yani da hii pesa ambayo ni kwetu sote, sio ambayo tuna uwezo wa kumchangia mwenzetu, hiyo inakuwa ni ngumu sana sana. Utapata pesa utamchangia mwenzako 20,000, 30,000, ushanifahamu. Lakini pia unakuta sisi injury zetu ukiumia hatuumii kiovyo ovyo, lakini tukiumia tunakuwa tunaumia.
Distance ya kuruka hapa huwa ni naona ni parefu sana eh. Sasa mnakuwa na ujasiri gani wa kuruka pale parefu?
Pale. Kusema ukweli ni vitu ambavyo ni automatic, si unanielewa? Kwa sababu ni muda mrefu mimi kama na miaka 12 tangu naruka makachu, yani niko ni vizuri, ni mkali hasa. Hiyo kuumia nishaumia, lakini sijai kupata serious injury. Unanielewa?
Mawe pale, muda gani maalum ambao mtu anatakiwa akija hapa ndo aanze kuruka?
Hamna muda maalumu.
Kuanzia asubuhi mpaka
Experience.
Yaani hapo ni asubuhi mpaka jioni, kutwa nzima.
Yaani wewe tuko mpaka usiku.
Experience yako hata mwenyewe
Yaani experience yako na muda wako.
na level yako mwenyewe uliofikia, kutegemea na maji yalivyo.
Ah, okay. Saa ngapi maji mengi hapa?
Hapa kwa sababu kama unavyofahamu bahari hamna mwenye ujuzi nayo. Muda inaoenda ndo huo huo, yani ukikuta maji umekuja bana, sema isipokuwa tu kuna muda bana, Jumamosi hii maji yanajaa, Jumamosi hii maji yanakuwa yanatoka. Shoti inakuwa ni ratiba kama hizo. Sometimes zinaweza zikapishana kidogo, lakini ya.
Mimi nakushukuru sana mwanangu.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Kayungilo TV, kama jinsi ambavyo nimekuambia, mimi nipo Zanzibar na hapa ni Forodhani ambapo umeweza kuwasikia vijana wa hapa mengi ambayo nimeweza kupiga nao story mbili tatu, umeweza kujifunza mengi wewe kijana kutoka bara na mimi pia. Yes, lakini pia natamani kutembelea mazingira haya ya vyakula ambavyo vinapatikana hapa. Nataka kufahamu ni vyakula gani asili ambavyo vinapatikana hapa Zanzibar na vina ladha gani. Naenda kuonja. Njoo kameramani.